Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa, opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Kitabu cha Luka sura ya 5 sitaelezea, lakini ni story ya huyu mtu anaitwa Simoni ambaye maandiko inatuambia walikuwa wameenda kuvua samaki usiku kucha, lakini hawakupata kitu. Bwana asifiwe sana. Na asubuhi yake wamekutana na Yesu. Yesu amekuja pale na akawakuta wakiosha nyavu zao. Baada ya kuwakuta akaingia katika chombo kimoja kile cha Simeon. Bwana asifiwe sana. Na Yesu aliwaambia, endeni mkavue samaki. Nafupisha tu hiyo. Baada ya kuwafundisha maneno ile aliwafundisha, akawaambia sasa endeni mkavue samaki. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inatuambia mstari wa 5, Petro akamwambia, huyu Simon akawaambia, tumefanya hii kazi usiku mzima, kazi ya kuchosha, na hakuna kitu tumepata. Bwana asifiwe sana. Hiyo alikuwa anataka kuambia wazi ya kwamba usiku ambapo ndio samaki zinapatikanaga hatukupata kitu. Na we Yesu unatuambia tuende kuvua samaki mchana. Bwana asifiwe sana. Lakini akasema kwa neno lako, juu wewe umeongea, hiyo tutakubali. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya neno lako tutafanya nini? Tutaenda. Wakaenda wakaweka nyavu. Maandiko inasema wakavua samaki nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya neno la Mungu, Mungu anaweza kubadilisha hali hiyo uliye nayo. Bwana asifiwe sana. Kufumba na kufumbua. Hawa watu hawakuwa na kitu, lakini kufumba na kufumbua, watu hawa wakawa matajiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Muamini Mungu, amini na neno lake, na utaona vile atakavyofanya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Hao waliposikia hiyo na wakatii neno la Mungu, wakapata. Mfano mwingine ni yule mama ambaye maandiko inatuambia alikuwa ni mama, alikuwa ni bibi wa nabii mwingine. Na huyo nabii akafa, na alikuwa na vijana, na huyo nabii alikuwa na madeni. Sasa ilikuwa wangelichukua watoto wake. Bwana asifiwe sana. Akaenda kwa Elisha, akamlilia sana, akamwambia Elisha, Bwana yangu alikuwa mmoja wenu. Na sasa mambo si mazuri. Elisha akamuuliza, nenda kwako, nenda zunguka kwa majirani ukiomba mitungi. Bwana asifiwe sana. Maana alipomuuliza uko na nini, alisema sina kitu imebaki kwangu ila tu kachupa tu kadogo. Sawa, enda tafuta mitungi na hiyo kachupa kadogo mwagilia ndani yake. Bwana asifiwe sana. Walikimbia na vijana kuomba mitungi kwa majirani, wakaomba, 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 wakajaza mitungi, wakaanza kuweka mafuta. Mitungi hiyo iliyokuwa wameomba ilipojaa, mafuta ikakatika. Wakarudi wakamwambia, we mambo, hey, mafuta ile tuko nayo eh? Tufanyeje? Akaambia enda uza, lipa madeni na hiyo ingine mjisaidie. Mungu ako na uwezo wa kubadilisha hali. Bwana asifiwe sana. Mungu akiingilia kati mambo yako, lazima kuwe na mabadiliko. Amen. Wewe ambaye umetafuta kazi, unaona kana kwamba haitawezekana, Mungu akiingia kati kutakuwa na mabadiliko katika jina la Yesu. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Wakati mwingine ambapo Mungu anaingilia kati ni wakati ambapo kuna mambo inakaa kana kwamba haitatimia, ni kama haina expiry date. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ni mfano ambao tunaona ya ule mzee kitabu cha Yohana sura ya 5, ambaye maandiko inatuambia miaka 38 aliishi akiwa mgonjwa akitarajia mtu akuje amsaidie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika ile mlango wa kondoo palikuwa na birika, nayo ina mitao mitano. So huyu mtu miaka 38 kugojea kitu sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kugoja kitu miaka 38 ni rahisi? Eh? Hey, hata miezi. Kuna watu wamegojea kitu ikishafika mawiki, imepita wiki, imeenda, imagine miezi, imepita miezi, imeenda miaka 38, na huyu mtu bado alikuwa amekaa akigojea Mungu. Bwana asifiwe sana. Sijui ni nini hii umegojea sana mpaka umeona ni kana kwamba haitafika. Bwana asifiwe sana. Amen. Umegojea kitu sana mpaka iko mahali imefika, unaona kana kwamba haitafika. Umeombea mtoto yako sana aokoke, miaka inaenda, na vile unaomba zaidi ndio anaharibika mpaka unaona kama haitafika. Umegojea mume wako aokoke, umemwombea sana, na vile unaomba sana ndio anazidi kuharibika mpaka unaona hai, hii itafika kweli? Bwana asifiwe sana. Umetafuta kazi mwaka huu, mwaka ule mwingine, na bado kila mahali unaenda unaona kana haitafika. Bwana asifiwe sana. Umekuwa ukitarajia kuoa ama kuolewa, ni kama haikuji haraka, ni kama hauonwi, ni kama hauoni. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nakwambia, Bwana asifiwe sana, ya kwamba wewe mgojee Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo haijafika miaka 38. Miaka 38 haijafika. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu aligojea miaka 38 na finally Mungu alikuja. Bwana asifiwe sana. Finally Mungu alitokelezea. Tutumie lugha ya hao watu majenzi. Mungu alitokelezea. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alipotokelezea hakufuata kanuni ambazo zilikuwako.
Kwa sababu kanuni ilikuwa birika ikikorogwa, ule wa kwanza kuingia ndiye alikuwa anapata uponyaji. Ndio huyu mzee alikuwa anasema sina mtu, birika ikikorogwa kitambo nifike pale, mwingine mwenye ako na mtu anaingizwa anapona, na mimi nangoja. So akafikiri Yesu amekuja kujiofa, wakae na yeye, birika ikikorogwa amchukua mwe. Ndio maana alikuwa anasema sina mtu, ukikubali. Yesu akamwambia hapana, swali yangu ni moja, unataka kupona? Bwana asifiwe sana. Chukua godoro lako na uende. Ninasema nini? Mungu anapokuja, kanuni zile zingine zote hazitatumika. Kanuni ilikuwa uingizwe kwa birika, lakini Yesu alipokuja hakukuwa na haja ya kuingizwa kwa birika, ilikuwa tu inuka na upate kuenda. Bwana asifiwe sana. Mngojee Mungu, Mungu atakuja. Bwana asifiwe sana. Mngojee Mungu, Mungu atakuja. Usipoteze tumaini, usione kana kwamba haitakuwa, usione kana kwamba imechelewa, usione kana kwamba imekaa sana. Mngojee Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana inawezekana kwake. Mara nyingi watu wakigoja sana ndio wanajaribu njia ya mkato. Wakigojea sana wanajaribu njia ya mkato. Bwana asifiwe sana. Ndio unasikia mtu mko naye hapa, lakini kwa sababu labda alisumbuliwa ni mwili na kila siku anaombewa na hii kitu haiendi, anaombewa ni kama haponi, ameamua tu siku moja tu kimpango, ameenda kwa ule mganga huyo wa kutoka Kitui ama huyo wa kutoka Bujumbura ama wa Tanzania, ameingia kule, amepewa vitu, mairisi amefungwa kwa kiuno, tuko tu na yeye huku, lakini anajua vile amefanya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni kama aligojea akaona, siwacha nijisaidie. Bwana asifiwe sana. Usichoke kumgoja Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Kwa hivyo hiyo siku unagojea, it's not even a second. Mungu atakuja na atabadilisha hali. Na ile watu wote waliishi kukusema, midomo yao itafungwa, maana watashindwa, watasema nini ingine. Wale waliokuita devil worshipper watashangaa ukiinuliwa, watashindwa, watasema nini ingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wale waliotamani kuona ndoa yako ikivunjika, Mungu atakuja na atasimamisha hiyo ndoa. Kuna watu wanafurahiaga wakati wanasikia nyumba fulani kuna shida. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hiyo ndio furaha yao. Huku nje kiongea hata vijana alipigwa. Bwana asifiwe sana. Wanaongeaga na miheho huku. Na ni kufurahia. Si ile ya kukusaidia, ni kufurahia. Bwana asifiwe sana. Mungu atakuja, hao wanataka kuona ikivunjika. Wataona mnatembeaga na mume wako mkiwa mmeshikana. Wacha mkiwa mmeshikana hapa kwa hapa, mkono kwa mkono, mkitembea mbele ya watu, na wataanza kusema rĩu nĩ atĩa maratuonia? Vitu gani wanakuja kutuonyesha mbele ya watoto? Saa hiyo ingine walikuwa wanafurahia ivunjike. Kuna siku itafika Mungu atafunga hiyo midomo yao, waone upendo wenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usikatupe tumaini, usikaone kana kwamba hakuna njia. Bado Mungu atakuja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamekujaji, kuna watu wamemalizana na wewe, kuna watu wamekuweka mahali wamekuweka, wacha wakuweke. Uzuri sio Mungu amekuweka hapo. Bwana asifiwe sana.
Kuna siku wanakuja kukupigia suluhu. Kuna siku wanakuja kukuinamia. Wakiona vile Mungu amekuinua, wakiona vile Mungu amekutendea. Kwa sababu Mungu hawezi ingilia kati hali yako na ubaki vile ulivyo. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kitabu cha Luke sura ya kwanza mstari wa 37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna hali ambayo unaweza kusimamisha leo hii na useme ya kwamba Mungu ameshindwa na hii. Bwana asifiwe sana. Yeremia sura ya 32 mstari wa 17 inasema, Bwana Mungu, tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo ngumu usiloliweza. Bwana asifiwe sana. Usiloliweza. Nena jambo moja useme hii Mungu ameshindwa. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Hakuna. Kama ni ndoa, Mungu ataisimamisha. Kama ni kazi, Mungu atainua. Bwana asifiwe sana. Tunajua Hana. Maandiko inatuambia Hana alikuwa ni tasa, hakuwa na mtoto. Na Penina mke mwenza aliishi kumdhihaki na kumuita tasa. Bwana asifiwe sana. Hakuna matusi ambayo ina uchungu kama kuambiwa hauwezi ukazaa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni matusi chungu. Na huyu mama alipitia hali kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Mpaka kuhani wake hakumuelewa. Lakini the truth, kuhani anaweza shindwa kukuelewa, watu wanaweza shindwa kukuelewa, lakini Mungu hawezi shindwa na kukuelewa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alikuja na akabadilisha hali yake. Bwana asifiwe sana. Akabadilisha hali yake, akazaa mtoto Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna hali ngumu ambayo Mungu hawezi. Biblia imejaa na mifano. Kipofu Bartimayo alikuwa ni mtu haoni, lakini aliposikia sauti ya Mungu, Mungu akabadilisha hali yake, akaanza kuona. Bwana asifiwe sana. Jairo mtoto yake alikuwa mgonjwa sana, na akakuja kwa Yesu akamwambia, mtoto yangu ni mgonjwa. Njiani akaambiwa na watumishi wake wamekuja, msishinde mkija juu mtoto ameshakufa. Yesu akasikia, akamwambia Jairus, tafadhali usisikie ile wanakuambia, wewe amini tu. Bwana asifiwe sana. Usisikie ile wanakuambia, wewe amini. Jairus akaamini na mtoto wake akarudi hai. Jairus aliamini nini? Aliamini neno la Mungu. Simon walipoambiwa rusha hema, ingia ndani, akasema tumechoka, tumeshinda, lakini kwa sababu umenena nitalifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa kufanya wakapata samaki wengi. Hata na wewe unayesikia siku ya leo, uamini tu ya kwamba Mungu atalete mabadiliko na Mungu atafanya. Yako ni kuamini tu. Ukiamini tu Mungu analeta mabadiliko. Watu wote tuliona Mungu amefanya mambo ndani yao.
Kwa sababu waliamini neno la Mungu. Weka neno la Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka neno la Mungu mbele. Unapoomba, kumbusha Mungu neno lake ambalo linasema halitamrudia bure. Unaambia Mungu neno lako linasema halitakurudia bure. Bwana asifiwe sana. Nena neno la Mungu. Na Mungu anakumbukaga neno lake. Mungu anakujaga kupiga muhuri neno lake. Haji kupiga maneno. Hana haja na maneno. Neno lake. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ni vizuri kila kitu unafanya, fanya kwa kuamini neno. Bwana asifiwe sana. Mimi nafurahi sana kwa ule mfano wa yule mzee wa kanisa ambaye aliambiwa aombee mtoto ambaye alikuwa mgonjwa sana. Na alipoanza kuombea huyo mtoto, somewhere akajua kwamba hapa haitaki maombi ya kufululiza hivi. Hapa maombi inatakikana ni ya neno. Akakumbuka, sema, Mungu, ninakuomba uponye huyu mtoto kama yule. Akakwama. Bwana asifiwe sana. Akiwa hapo akiulizana, ekare kao, hiyo mtoto alikuwa ya nani? Mwingine akamsaidia, kaja hilo. Sema, wewe amenya bina mbele, wewe mwenye umejua, songesha hiyo maombi. Bwana asifiwe sana. Wewe mwenye umejua, wewe mwenye unaonekana uko na neno na maneno na neno, endelea. Maana hapa haihitaji tu hivi hivi, inahitaji neno. Bwana asifiwe sana. Si mtu ya kukwama kwama, inahitaji mtu ambaye ako na neno. Kila kitu ni kwa ajili ya neno. Tukiweka imani yetu katika neno, Mungu atafanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, nasema hii ya kwamba leo hii tukiliamini neno la Mungu na tuapply hili neno ndani yetu, Mungu atatenda. Haijalishi ni nini unapitia, hakuna jambo gumu. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa ngumu kwa wanadamu, lakini kwa Mungu inawezekana. Madaktari wameweza kuwa wamekwambia otherwise, lakini kwa Mungu inawezekana. Society inaweza kuwa imekwambia kitu kingine, lakini kwa Mungu inawezekana. Bwana asifiwe sana. Yesu alipokuja katika kaburi ya Lazaro, dada yake Martha alimwambia, ameshanuka. Society inaweza kusema umenuka, lakini kwa Mungu anajua bado kuna kitu katika jina la Yesu. Society inaweza kusema ndoa yako imenuka, lakini Mungu anajua ya kwamba ukiliondoa jiwe tu, hiyo harufu itatoka na kuna kitu kizuri kitatoka. Because it is not over. Bwana asifiwe sana. Haijalishi hata kama imekufa, inaweza bado kusikia sauti ya huyu ambaye maandiko inasema hata mauti husikia sauti yake. Bwana asifiwe sana. Hiyo hali ambayo inakaa kana imekufa bado itasikia sauti ya Yesu katika jina la Yesu. Tunaitangazia siku ya leo hiyo sauti isikie sauti ya Yesu katika jina la Yesu. Hiyo hali unayoipitia isikie sauti ya Yesu, sauti ya uhai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nothing is impossible before God. Wacha Mungu aingilie kati. Wachia Mungu aingilie kati. Sisi hatuna uwezo, lakini Mungu ako na uwezo. Wachia tu Mungu, amini tu Mungu, na hiyo hali itakuwa history. Itakuwa history. Bwana asifiwe. Itakuwa history. Bwana asifiwe. Kwetu tulikuwa maskini. Jambo tulichekwa, kuna watu walitucheka. Bwana asifiwe sana. Tuliishi hiyo maisha tu.
Wale wa siku hizi mjafikia hiyo. Sufuria ilikuwa inatoboka na hakuna pesa ya kununua. Ukiweka maji inazima moto. So inakubidi kuchukua kaunga kuweka kwa hiyo shimo. Bwana asifiwe sana. Na mtakula ugali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haijalishi uko hali gani. Mungu akikuja hiyo hali atabadilisha. Walio wadharau wataanza kuwaheshimu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nyumba zingine ambazo zilikuwa zinanyesha mpaka ukiingia kwa nyumba juu si ya nyumba ya simiti, si ya tile. Ni ile unakuta nyumba iko na tushimo shimo, vitu wa maji. So saa zingine kasufuria inawekwa hapa kuzuia hii inamwagika hapa, kikombe inasetua kona ile kuzuia ile inamwagika hapo, sahani inawekwa kona hii kuzuia ile inanyesha hapo. Lakini tuko, Bwana asifiwe sana. Leo hatuko huko, Mungu alitutoa kwa sababu yeye Mungu ana uwezo. Muamini tu Mungu, muachie Mungu. Hiyo hali ambayo unaona kama haiwezekani inawezekana kwako katika jina la Yesu. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.